Ikiwa hivi ligi inaendelea kwa maana kwamba msimu wa 2019 2020. Karibu sana kwenye chaneli yetu ya Dream Online TV, kisha na subscribe. Baada hapo unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa utakayosikia kwa umakini wa hali ya juu. Naamini pia uko timamu na kila kitu nakielewa. Mimi naitwa Kevin Novati. Wakati ikiwa ligi imeanza na timu ya Young Africans imeanza msimu huu kwa kusuasua, inaelezwa kuwa mabingwa wa kihistoria katika ligi kuu Tanzania bara wapo kwenye harakati za kusajili wachezaji wawili na kuongeza makali ndani ya timu hiyo, ambako mapendekezo yaliyopo kwenye dawati la Young Africans kwa mujibu wa taarifa za ndani zinasema kwamba mchezaji Luis Maguison anayecheza nafasi ya kiungo kule UD Songo ameingizwa katika moja ya majina watakaosajiliwa msimu huu wa dirisha dogo la usajili. Mbali na Mwegoson, mchezaji mwingine anayetajwa ni Perfect Chikwende kutoka FC Platinum ya Zimbabwe ambaye inaelezwa kuwa yuko kwenye mikakati ya kusajiliwa na wakongwe hao wa nchini Tanzania. Timu ilianzishwa mwaka 1935 Young Africans kutoka Jangwani, mtaa ya Twiga na Jangwani, ambako Young Africans wameanza kwa kusuasua msimu wa 2019 2020 kwa kucheza michezo takriban mitatu na kujikusanyia pointi 4, mchezo wakifungwa moja, wakitoa sare moja na kushinda moja mpaka sasa, ambako mchezo huo yote imechezwa jijini Dar es Salaam. Ruvu Shooting waliwapiga goli 1-0, baada hapo wakatoa sare ya 3-3 Polisi Tanzania, na baada ya mchezo uliofuata Coastal Union kutoka Mkwakwani Tanga pia wakaweza kuwapiga goli moja, kwa kwamba walipata ushindi mwembamba kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Usajili huo unataja kuhitajika na Young Africans baada ya kuona mapungufu kadhaa yalionekana kwenye mechi za awali za ligi kuu Tanzania bara kufanyia maboresho zaidi kikosi hicho kunako msimu 2019 2020, lakini maboresho yake yakitarajiwa kufanyika kunako dirisha dogo la usajili. Inaelezwa kuwa Young Africans wamepanga usajili wa wachezaji hao licha ya mechi za ligi, pia mechi zao za kimataifa ambazo sasa wapo kwenye kombe la shirikisho Afrika wakisubiri draw ya kupangwa kwa timu hiyo watakao kutana nayo kunako kombe la shirikisho, na huenda kama atafanikiwa kufanya hivyo basi wakawa na mafanikio makubwa sana kuelekea kunako maandalizi ya kombe la shirikisho ambako anasubiri draw itakayochezeshwa na shirikisho la soka barani Afrika, nazungumzia CAF, ambako tutashuhudia pia kuweza kuona ni kwa namna gani Young Africans watakuwa wamepangwa na timu gani. Yote tutakuwa tukiyashuhudia. Kumbuka Young Africans pia wameondolewa kunako mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ndiyo maana sasa nasubiri draw hiyo itakayochezeshwa, na kama ikisha kwisha kuchezeshwa kutakuwa na michezo ya awali ambayo itasababisha pia kuweza kusonga mbele katika hatua nyingine itakayofuata ya kombe la shirikisho. Kila laheri wanajangwani Young Africans ambao michezo ya maandalizi hii inawezekana ni ya ligi kuu ambako mmeanza pia kwa kusuasua, kwa kwamba ushindi waliopata ya pekee ni dhidi ya Coastal Union akiwa paka sasa hawana hata goli moja, kwa maana kwamba ukishuhudia mchezo wa Ruvu Shooting walipigwa goli 1-0, mchezo wa Coastal Union wakatoa sare ya 3-3. Kwa hiyo wakaja kushinda goli 1-0 dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo walichukua goli moja wanalitoa dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo bado hawana goli hata moja, wakiwa wamejikusanyia pointi 4 kwenye michezo mitatu mpaka sasa, ikiwa ni kwa wastani wa mahesabu ni sawa na pointi moja moja, kwa maana kwamba kutoa sare kwenye michezo yote. Kwa hiyo ligi kuu 2019 2020 inaonekana ya moto zaidi. Kwa upande wa Simba Sports Club wenyewe wameanza vizuri kwa kucheza michezo takriban minne na kushinda yote, wakiwa ndio vinara mpaka sasa, wakiwa wanaongoza akiwa na pointi 12, mfungaji bora akiwa ni Meddie Kagere mpaka sasa. Michezo hiyo minne dhidi ya JKT Tanzania, Mwadui wakicheza na Mtibwa Sugar, Kagera Sugar na Biashara United. Michezo inayofuata itakuwa ni dhidi ya Azam, Singida pamoja na Mwadui. Mimi ni Kevin Novat, karibu uweze kuacha maoni yako kuhusiana na hili uliweza kulisikia. Baada ya hapo nitayasoma maoni yako, lakini pia kesho na subscribe channel yetu ya Dream Online TV kuwa sehemu salama na sahihi ya upokeaji wa taarifa.